Mtazamaji, karibu katika makala haya yanayohusu jitihada za serikali katika kurejesha mali za umma zilizouzwa kwa watu binafsi kinyume na utaratibu. Serikali imefanikiwa kurejesha mali za kiwanda cha kukoboa kahawa cha Moshi zilizouzwa kwa watu binafsi kinyume na taratibu, ikiwemo nyumba tatu na magari matatu, zote kwa pamoja zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 2.2. Urejeshwaji wa mali hizo umetokana na kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mwaka 2016 kuchunguzwa uuzaji wa mali za ushirika katika kiwanda hicho zilizouzwa kinyume na taratibu. Mali zilizorejeshwa ni tano zikijumuisha nyumba tatu ambazo ni jengo la ghorofa moja linalojulikana kama Lindland karibu na Kristo Mfalme, kiwanja namba 81 Kitalu B, hati namba 11293, jengo la ghorofa moja lililoko Mtoni Road, Shanty Town, kiwanja namba 7C Kitalu C, hati namba 11235, jengo la Kaufman Estate lililoko Shanty Town, kiwanja namba 18 Kitalu B, hati namba 1125. Kwa upande wa magari yaliyorejeshwa ni gari aina ya Fiat 682 N3, namba ya usajili T215 ACD, gari aina ya Land Cruiser Hardtop, namba ya usajili T187 ACD na gari aina ya Land Cruiser Station Wagon, namba ya usajili T199 ACD. Aidha, magari yote haya yanatembea na yapo kiwandani. Ifuatayo ni taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Bwana John Boshe.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na kushuka kwa mapokezi ya kahawa, changamoto zilizotajwa hapo juu vile vile zimesababishwa na usimamizi mbovu wa rasilimali za kiwanda kwa viongozi waliotangulia, kwani waliuza mali za kiwanda bila kufuata utaratibu. Hivyo serikali kwa kuona umuhimu wa mali hizo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa kiwanda ikafanya jitihada ya kurejesha mali hizo. Mali zilizorejeshwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, zilirejeshwa chini ya utaratibu wa tume iliyoundwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiendeshwa na aliyekuwa mwenyekiti ambaye ni wewe mwenyewe wakati huo, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na kwa tume hii iliweza kuturudishia nyumba tatu pamoja na magari matatu. Naomba nitaje nyumba hizo ziliko. Ni nyumba moja ambayo iko Rindi Lane kwenye kitalu hati namba 11239 ambayo iliuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini kuna nyumba ya pili yenye hati ya namba 11235 iko Shantown mtaa wa Road, iliuzwa kwa shilingi milioni 450. Na nyumba ya tatu iko Shantown Kaufman Estate yenye hati au hati namba 12254 nayo iliuzwa kwa shilingi milioni 250. Nyumba zote hizi ziliuzwa mwaka 2014. Lakini wakati huo pia liliuzwa gari moja aina ya Fiat ambalo liliuzwa kwa bei ya shilingi milioni 13. Nyumba zote tatu hizi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, zina wapangaji na mapato tunayopata kutokana na nyumba hizi kwa ujumla wake ni jumla ya shilingi milioni 48 kwa mwaka. Pamoja na nyumba hizo yalirejeshwa magari matatu ambayo gari moja ni aina ya Fiat na magari mengine mawili ambayo yamerejeshwa hivi karibuni ni magari ya aina ya Toyota ambalo gari moja namba zake za usajili ni T199 ACD ambayo ilikuwa imeuzwa kwa shilingi milioni 10 na laki 5, lakini gari la pili lenye namba za usajili T187 ACD liliuzwa kwa shilingi milioni 35. Magari yote mawili haya yamerejeshwa tena kwa jitihada za tume ya pili iliyoundwa au iliyotumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na magari yote haya Sasa hivi yako kwenye miliki ya kiwanda. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme tu kwamba wakati nyumba hizo zinauzwa na magari yanauzwa, walionunua walibadilisha hati za miliki ya mali hizo. Lakini tume hii ya pili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilipokuja, pamoja na kurejesha magari haya mawili ambayo yalibaki, wamefanya jitihada pia kuhakikisha kwamba hati zile zinabadilishwa sasa kutoka miliki hao walionunua kuja kwenye miliki ya kiwanda. Na nafurahi kukujulisha Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba mali zote hizi nilizotaja, nyumba tatu pamoja na magari yote matatu, sasa hivi hati zake zinasomeka kwa majina ya TCC. Kwa niaba ya uongozi wa kiwanda napenda kutoa shukrani na pongezi zetu nyingi za dhati kwa serikali yetu tukufu kupitia tume maalum ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri ya kuhakikisha kwamba kiwanda cha wakulima wa kahawa kinaendelea kuwepo na kustawi. Jumla ya thamani ya mali zilizorejeshwa na serikali zikiwemo hizo nyumba tatu na hayo magari mawili pamoja na lori, thamani yake ile iliyolipwa wakati mali hizo zinauzwa ilikuwa shilingi bilioni 2 milioni 254. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na shukrani hizo, nipende kuahidi kwa niaba ya bodi na watumishi kwamba bodi yangu itahakikisha kwamba mali hizi zinatumika vizuri kwa ajili ya manufaa, faida na ustawi wa kiwanda hiki. Pamoja na kuishukuru serikali, bodi ya uongozi wa kiwanda inatoa shukrani za dhati kwa juhudi nyingi za wadau na washirika wetu, lakini zaidi kwa msaada na kwa kuungwa mkono na serikali yetu kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Ofisi ya Mrajisi wa Vyama vya Ushirika nchini, wadau na washirika wetu. Kwa namna ya pekee tunakushukuru sana kwa ziara yako kiwandani hapa siku ya leo, na kwa niaba ya bodi ya uongozi wa kiwanda nawashukuru wote na kusema asanteni sana na Mungu awabariki.
Akizungumza kabla ya makabidhiano ya mali hizo za kiwanda cha kukoboa kahawa cha Moshi, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya anabainisha kwamba mali hizo zimerejeshwa serikalini kufuatia kazi iliyofanywa na kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa mwaka 2016 kufuatilia ubadhirifu kwenye vyama vikuu vya ushirika kikiwemo Tanganyika Coffee Dairying Company.
Nimekuja hapa mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi katika kiwanda chetu cha kukoboa kahawa kwa kifupi TISISCO kwa lengo kuu moja la kukabidhi magari mawili ambayo hii ni mali ya hiki kiwanda cha TISISCO, ambayo magari haya mawili yalinunuliwa kwa njia ambazo sio rasmi. Niseme kama mnavyojiona hapa nyuma yangu, haya magari, gari moja liliuzwa kwa shilingi milioni 10.5 na gari jingine la pili katika magari mawili ya Land Cruiser, lingine la pili lilinunuliwa kwa shilingi milioni 35. Lakini katika swala zima ni kwamba unapotaka kununua magari kwa maana ya chombo chochote na mali yoyote ndani ya ushirika, zipo taratibu za kufuata. Lakini ukitizama haya magari mawili kwa ujumla wake ni kwamba yalinunuliwa kwa njia za kienyeji sana, ambazo baada sasa jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaonekana wazi kabisa kwamba ipo haja ya kuundwa kikosi maalum ambacho kinaendelea na kazi kwa muda mrefu, na mpaka leo hii tumeweza kurejesha haya magari. Niseme ya kwamba haya magari mawili yaliyorejeshwa leo ni sehemu tu ya mali za kiwanda hiki cha kukoboa kahawa ambayo yamerejeshwa. Kwamba kwanza ikumbukwe kwamba kuna majumba mawili kwa maana ya nyumba mbili za kuishi ambazo zilirejeshwa ambazo zipo hapa mjini Moshi eneo la Shantytown, lakini pia kuna nyumba moja mjini Moshi hapa hapa ambayo ni mahususi kwa ajili ya biashara pia na makazi na yenyewe imerejeshwa. Lakini pia tunalo lori aina ya Fiat mnaloliona nyuma yetu hapo, na lenyewe ni sehemu ya mali za kiwanda hiki cha TISISCO ambacho kimerejeshwa.
Katibu Mkuu Gerald Kusaya anatoa wito gani kuhusu matumizi ya mali zilizorejeshwa?
Wizara ya Kilimo tuahidi ya kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba mali hizi zinazorejeshwa ndani ya TISISCO zinatumika vizuri na siku ya siku ziweze kumkomboa mwanaushirika, kwa sababu hizi mali ni za wanaushirika na zinatakiwa zitumike kama ilivyokusudiwa. Lakini pia Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wanaushirika na viongozi wote wa ushirika nchini kwamba nia ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba mali zote za wanaushirika ambazo zilinunuliwa au kuchukuliwa bila kufuata utaratibu, mali zote zinazohamishika na zisizohamishika, ni tutahakikisha ya kwamba mali hizo zinarudi mikononi mwa wanaushirika. Hii zoezi nimesema ni endelevu, limeanza tangu mwaka 2016 na tutaendelea nalo mpaka tufikie siku ya siku ili kuhakikisha kuwa mali zote za wanaushirika zimerudi mikononi mwa wanaushirika, kwa maana kwamba kama zilichukuliwa kinyemera, basi huu ni wakati mwafaka na kuweza kuhakikisha kwamba mali hizo zinarudi. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa ushirika na wanaushirika kwa ujumla. Kama kuna mwanaushirika yeyote ambaye ana wazo lolote la kutaka kujitajirisha kutokana na mali za wanaushirika, hilo wazo aweze kulifuta, kwa sababu serikali kwa sasa iko macho na tutaendelea sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba hakuna mali yoyote ndani ya ushirika ambayo inaporwa. Lakini pia na endapo kama kuna kiongozi ana wazo hilo aweze kuliondoa, na zaidi kama anaona kwamba hawezi kukaa ndani ya ushirika akiwa mwaminifu na mtiifu katika suala zima la kutunza mali, basi tunamuomba kwanza kwa hiari huyo mwanaushirika au kiongozi huyo aweze kuachia ngazi na kutuachia ushirika wetu.
Baada ya kujua hali halisi ya kiwanda hiki, hii ikawa ni kauli ya katibu mkuu kuhusu kuendelezwa kwa kiwanda hiki.
Tutegemee nini sasa kufuatana na hizi mali ambazo zinarejeshwa? Hizi mali kama mlivyoona ni magari ambayo magari haya ni ya usafiri, lakini pia tunalo gari ambayo ni mahususi kwa ajili ya kubeba mizigo mahususi inayohusiana na hili, inayohusiana na kiwanda, lakini pia na nyumba ambazo pia sasa zinaweza kutumika kwa biashara kwa njia moja au nyingine. Basi mali zetu zote ambazo zimerejeshwa ndani ya ushirika huu na ushirika mwingineo ni lazima tuhakikishe ya kwamba zinatumika vizuri, ili siku ya siku hizi mali ziweze kufanya kazi ambayo italeta tija kwa wanaushirika wote. Ili tuliendelee, kwa maana tulifahamu kwamba ilitakuwa ni jambo endelevu, kwamba huu ushirika tunaoendelea kuwa nao ni ushirika ambao umemkomboa mkulima, umemkomboa mwanaushirika wa aina yoyote, kwa maana kwamba tangu alipokuwa ameingia ndani ya ushirika kuna manufaa ameyapata. Mwanaushirika huyo anaweza kafika sehemu kwa bahati mbaya pengine akatoka kwenye ushirika au akafariki, lakini basi huo ni ushirika ambao ni endelevu, utasaidia kizazi cha sasa na kizazi kinachofuata. Na ndiyo maana serikali kwa nguvu zote tunakuwa sasa tunapigana katika mapambano haya ya kuhakikisha kwamba mali ya ushirika inatunzwa na siku ya siku iweze kuwanufaisha wanaushirika wote.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ni miongoni mwa viongozi wanaoshuhudia urejeshwaji wa mali za ushirika huu, na hapa anawasihi wakazi wa mkoa huu kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kiwanda cha kukoboa kahawa Moshi kinarejea na kuanza kazi.
Itufundishe jamani kwamba mali za umma zibaki kuwa za umma. Ukikabidhiwa mali ya umma ilinde kama mali ya umma. Kamati yako hii ambayo iliundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa sasa si kurejesha tu kiwanda chenyewe, lakini pia mali za kiwanda ikiwa ni pamoja na majumba, magari na vitu vingine ambavyo tutashuhudia leo. Kweli Mungu ni mwema na wanasema haki ya mtu haipotei. Lakini katika hili pia ni kwamba haki ya taifa letu kumbe tukiifuatilia hatua kwa hatua kwa kila jambo, hakuna kitu tutapoteza. Kwa hiyo juhudi zetu sio bure, tunafanya kazi ya Mungu mwenyewe kabisa ya umma ya kuhakikisha kwamba mali yote ya umma inarudi mikononi mwa umma. Wafanyakazi wanakidai kiwanda, wafanyakazi wanaidai benki ya ushirika, na pia wanadai kutoka mifuko ya hifadhi yale mafao yao yote ambayo yalipaswa kuwa yanapelekwa kwenye mifuko hiyo kama sehemu ya mafao yao ya utumishi. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la msingi hapa ni kwamba kiwanda kirudi kazini, ushirika uanze kufanya kazi kama alivyoeleza katibu mkuu. Na hicho ndicho ambacho sisi tumekuwa tukipigania, na hasa kwa kuangalia kwamba mali nyingi za ushirika zilichukuliwa na watu binafsi ama ziliuziwa watu kwa bei ya kutupa. Awali nilipofika nilikuwa nauliza, unaenda labda kwenye orodha ya vifaa na magari na nini, unaambiwa hicho kifaa hakifai kabisa, kama hii Fiat ndo kabisa, unaambiwa hii imelala iko kwenye mawe. Lakini kumbe ukifuatilia unaikuta. Mengine yamebadilishwa kabisa, kama hili lililokuwa nafanya utalii, jinsi lilivyokuwa awali na lilivyo sasa, usipokuwa makini katika uchunguzi hutalipata. Sababu sasa limehamishwa, limebadilishwa jina, limebadilishwa matumizi, ni gari tofauti sana. Vivyo hivyo hii cruiser. Lakini angalau hii ni ishara tu kwamba tunaweza tukarejesha hivi vitu, Tunaweza pia tukasimamia kwa umakini na umadhubuti na tukahakikisha kwamba mali hizi zinarudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu kwa wafanyakazi, ili haki zao hizi zipatikane kutokana na kazi zao, kwanza kiwanda kianze kufanya kazi. Pili, kiwanda kirejeshe madeni yake. Madeni tu ya kiwanda yenyewe yakirudi, kuna sehemu ya mafao na malipo ya wafanyakazi yatapatikana. Halafu chama kikuu cha ushirika kirekebishe mambo yake kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, na niwatangazie pia kwamba tumepambana pambana pia benki yetu ya ushirika na yenyewe imefika mahali imepona, imepata mwekezaji, na kuanzia Jumatatu nafikiri kama sikosei mrajisi, utaratibu utaanza wa benki kuanza kufanya kazi baada ya benki ya CRDB kukubali kuwekeza kwenye benki hii. Kwa hiyo nao ni hatua nyingine. Kwa hiyo unaona kama vile vitu vipande vipande vya ushirika vinaanza kurudi, na ukiviunganisha pamoja unapata kitu kamili ambacho ndio kilikuwa kinabeba ushirika hapa. Bado kuna mali nyingi hazijarudi, bado kuna vifaa vingi havijarudi, hivyo tutaendelea kufanya. Lakini benki ikiwa kazini na watu wakulima hasa wakaingia kukopa na kuzalisha, mtambo ukaanza kufanya kazi, kahawa yote ikasindikwa hapa na sio kwenye hivyo vibanda vidogo vidogo ambavyo vimeua hiki kikubwa. Hilo nalo ni jambo jingine.
Changamoto za ushirika zimekuwepo miaka mingi. Je, serikali na mpango gani wa kuhakikisha kuwa ushirika unakuwa wenye tija zaidi?
Swala zima la kujenga ushirika, tunachotaka kukitizama sasa kwa mtizamo wa muda mrefu, tunataka sasa kujenga ushirika biashara, ushirika ambao sasa utakuwa sio ushirika tuliokuwa nao kipindi cha nyuma sana. Tunataka tujikite katika swala zima la kuangalia dunia inaelekea wapi. Tunataka ushirika unaobadilika kufuatana na mabadiliko ya dunia ilivyo. Leo teknolojia inabadilika na ushirika tunataka sasa tuubadilishe katika swala zima. Sio ushirika kwa maana ya kukaa pamoja tu, tufanye ushirika ambao sasa utakuwa umemkomboa mkulima. Ushirika ambao unaweza ukafika sehemu ushirika ukamiliki rasilimali zake. Ushirika ambao utaweza kumiliki viwanda. Viwanda hivi ambavyo sasa vitakuwa vinaongeza thamani ya vile mazao ambao wanayapata wanaushirika. Na ndio maana nasema ushirika unaweza kuwa ni ushirika wa mazao, ushirika wa mifugo au ushirika wa uvuvi. Ili siku ya siku sasa tuwe na viwanda ambao vitachakata mazao ya mkulima wetu, ili mkulima anapokuwa amezalisha, ile baada ya kuuza mazao ghafi, auze mazao ambayo yamechakatwa. Na anapokuwa na viwanda vyetu kama tunavyoweka mikakati kwa ujumla wake na mikakati ya serikali ya awamu ya tano, ndipo tutakapomkomboa mkulima. Badala ya kuuza mpunga sasa aweze kuuza mchele. Badala sasa ya kuuza kahawa ghafi kama ilivyo, aweze kuuza kahawa na vitu kama hivyo. Na sio hivyo tu, labda katika korosho, tusiuze korosho ghafi kwenda nje za nchi za India na vitu gani. Tufike sehemu tuwe na viwanda vyetu ambavyo sasa vitajikita zaidi katika kuongeza thamani ya hayo mazao. Lakini na hilo litafanyikaje? Hilo litaenda sambamba sasa. Mikakati tunaoifanya sisi Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba hata viongozi ambao tumewapa dhamana kuongoza wana ushirika, tunataka viongozi ambao wanafanana na ushirika wenyewe. Kwanza wawe na sifa kufuatana na kile kazi wanaoifanya. Tunataka viongozi wanaojua ushirika, wanaojua biashara na mambo yanayofanana na namna hiyo. Itakachotubeba sisi wa mtu yeyote anayetaka kujiunga katika ushirika, na sio hivyo tu, na mtu yeyote ambaye anataka kugombea uongozi, lazima kwanza tuangalie. Cha kwanza tutaangalia pia uadilifu wake na historia yetu ndani ya jamii yetu. Lakini la pili lazima tuangalie, je, sifa anazo, ushirika unaujua, unajua biashara na vitu kama hivyo. Tunachotaka sasa tujenge ushirika wetu, ili ushirika popote ulipo nchini, kwanza kurejesha imani kwa wanaushirika waweze kujua kwamba serikali sasa tuko kazini. Lakini la pili ni kuangalia ushirika ambao utamkomboa mkulima mmoja mmoja, na kama nilivyosema mimi, kutokana na huu ushirika ndio tunataka tufike sehemu sasa tupate mabilionea watakaotokana na uvuvi, watakaotokana na kilimo cha mazao ya chakula na biashara na mifugo, na ushirika mwingine wote unaweza kuwa ni wa madini na ushirika wote kwa ujumla wake. Ndio hasa lengo la serikali ya awamu ya tano.
Mtazamaji, hadi hapa tumefikia mwisho wa makala hii ambayo imeangazia tukio la kupokea na kukabidhi mali za ushirika katika kiwanda cha kukoboa kahawa cha Moshi, huku tukiwasikia viongozi wa serikali wakitoa maonyo makali kwa yeyote ambaye atashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhujumu mali za umma. Kwa heri hadi wakati mwingine.